Pasi milioni.
E bana, fresh fire moto yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant ametuwezesha tumekutana maeneo ya Coco Beach, nia na mazumuni katika kuchwagiza ukatishaji wa tiketi, tuhamasike, tuwe wengi, tupate matokeo siku hiyo ya Jumanne. Ndio lengo na mazumuni lililotuleta hapa. Wanasimba wengi wapo kama unavyoona Coco Beach, nao ndugu zangu wa kutoka Zanzibar, kuna rafiki yangu katoka Pemba na huyu katoka zake Unguja. Kwa hiyo wamekuja kwa lengo moja katika kuhamasisha timu yetu ipate matokeo, licha ya wako wengi tu kutoka nje. Yeah.
Kwa mara ya kwanza klabu ya Simba imekuja na kitu cha tofauti, Coco Beach Party. Kwa nini hii? Tumeshazoea kispika siku zote. Leo kwa nini Coco Beach Party?
Simba Sports ni huwa tuna plani, huwa tunabuni vitu vya aina mbalimbali, ndio kama ulivyoona leo tumebuni kitu kama hichi kwa staili yetu, sababu tulianza mazingira kutembelea tembeleana kule, maanake sisi ndio wenye nchi. Na ukiwa mwenye nchi lazima uonyeshe vitu vya kwa nchi yako, maanake ukiwa mwenye nchi mpaka bahari nayo vile vile inatuhusu sisi wenyewe. Tumetoka kwenye ardhi tumekuja kwenye maji. Kwa hiyo kama unavyotuona hapa ndio shamla shamla kama unavyoona. Mara nyingi sisi kila tunachokianza wenzetu wengine huwa wanagezea, lakini kwa lengo zuri, sio kwa lengo baya. Tunajua hii watagezea japo wataona aibu. Kwa hiyo hii tulioifanya sisi ni swala moja zito sana, kubwa sana. Kama ulivyoona ndugu yangu nilivyokuambia ametoka Unguja, huyu ametoka Pemba. Wao wametoka kisiwani. Kwa hiyo akiona mazingira kama haya ya bahari na wenyewe nao wanakuwa wanafarijika, wanafurahi. Wako wengi Zanzibar, wakina Jabu Hamisi, wakina Mzee Kajoli na wengine wengine wote kule, wakina Shinuni wote. Hata ukiangalia master plan Alhaji Twaigeni naye wa huko huko naye. Kwa hiyo hapa tulipo tuna enjoy, tuna furahi, tunapata ile hewa yenyewe, hewa yenyewe kabisa ile safi kabisa. Kwa hiyo tukitoka hapa, tukitoka huko tukienda zetu Lupaso ndo tunapeleka ile pumzi ya moto. Tumekuja kuenjoy, kufurahi, kula vyote vinavyohitajika huku, madude dude ya huku bichi bichi tunajua jua kaka.
Tumezoea kuona kispika na leo Coco Beach Party. Kwa asilimia ngapi huwa inawasaidia katika kufikisha ama kutimiza hizi ile malengo yenu ambayo mmejiwekea?
Hii ni kuwaonyesha hata wachezaji wetu, hata viongozi wetu wenyewe, nafikiri mwenyewe unaona, hata mwekezaji wetu Mohamed Gulam Dewji Simba, ukija kama nilivyokuambia tu Salim Abdalla Try Again, Alhaji Master Plan, Master Plan Alhaji, yani wao wenyewe wajue kabisa wao pamoja na viongozi wetu, sisi mashabiki wao, japo wengine vile ni wanachama Simba Sports, tuna vitu vya kuviplani tukiongozwa na meneja wetu habari na wenzake akina Chiko na wenzake wote, tunajua jinsi ya kubuni baadhi ya vitu na baadhi ya vitu. Kwa hichi tulichokifanya, hata viongozi wetu wenyewe nao wanafarijika, wanakuwa wanafurahi kwamba da, kumbe hata mashabiki wetu na wanachama wetu wa Simba Sports kumbe wana vitu vya kuplani. Kwa hata wenyewe hata kikaa na mwana meneja wetu habari wanajua kabisa wamekaa na mtu sahihi, kwamba sio mtu labda wa papala papalila tu, hapana, ni mtu wa kuplani na wa kubuni vitu. Kama unavyotuona tuko wengi na wanasimba wengi watakuja wa kutoka sehemu mbalimbali. Sio wapo watu wanakuja wengine wa kutoka Wekundu wa Chalinze, utaona hapa rafiki zetu akina Juma Sumu Gamaji yule rais wa matairi, utaona wengi, wacha hao kina Dizo wa Chalinze, wengine wanatoka Dodoma kwa kina Johnson Mbonea Josia, utaona paka Kagera kina Amini Kilama, au ukija huku sijui Bandari huko Kigamboni, Mau Kigamboni, utaona watu wengi. Hii yote inatuonyesha kwamba hata wazee wetu ile slogan ya kutuachia kwamba Simba nguvu moja ndio hii ambaye mnaiona hapa bichi kakaangu. Tuko wengi. So unaona jamaa wametoka Zenji wamenifuata pasi milioni pasi, ndio hivyo. Tunajuana, tunabadilishana mambo mengi, mawazo mengi. Kama ukienda kwa Vunja Bei pale unachukua jezi yote unahitaji. Kila kitu, wana habari wengi. Wala hatulingi. Japo wenzetu wanasema huku kuna wanahabari sijui 3,000, sisi hapa wamezidi, si wanahabari nimehesabu mimi vyombo vya habari. Ukiangalia si wengine kutoka mpaka Mamtoni huko, ukiangalia angalia wako wengi huko, vyombo vya vingi vya ajabu ajabu.
Wanaweza kufika ngapi wanahabari?
Nimeangalia kama zaidi ya 15,000 wanaangalia angalia CNN, Sky News, wote wapo hapa tuko nao. Sasa wale wanahabari si walikuwa na wanahabari si 50, wanasema 3,000 si elfu. Kwa vile mshamba lesi tunaangalia si wanahabari sisi wenyewe wanaipenda Simba yani, wanahabari wenyewe wanaipenda Simba kama hivi unavyotuona. Tuna enjoy, tuna fly tu kakangu.
Kwa idadi hii ya wanahabari tunaweza tukasema kweli Simba kubwa au?
Ndio maana yake, ndio maana watu mpaka wamekuja wanahabari kutoka nje ya nchi huko kufuatilia habari za Simba, wanafanya masiara kakangu. Wengi kutoka nje ya nchi wamejazana hapa kwa ajili ya kinapokuja kufuata sisi wakina Pasi Milioni na dada zangu kina Agi na wenzake wengine, Baby Mary, rafiki yangu Mzalamu, wametujalia wengi kama unavyoona kakangu.
Sawa, mchezo wako kati ya Simba dhidi ya Vipers. Tunafahamu Vipers ni moja klabu kubwa sana. Mchezo uliopita ulikuwa ni mgumu, mwisho wa siku ndio hivyo matokeo kwa upande wenu. Mchezo unaofuata wa marudiano upo kwenye uwanja wa nyumbani, mchezo wa kwanza nyumbani ulipoteza.
Nia na mazumuni target yetu sisi ni kupata alama tatu, na wenyewe wanajua Vipers, sisi tunataka alama tatu. Kwa hiyo tumejipanga ni kupata alama tatu.
Tumejipanga na wenyewe wanalielewa na wanalijua, tumeshaanza hii ngoma tayari ishawaka. Kwa hiyo wenyewe wanaelewa. Waje na nidhamu, tupige goli chache. Wakija kichwa kichwa tutapiga za kutosha. Tumejipanga mno wewe kakaangu. Tumejiamini, tunajiamini. Kama unavyotuona niko mpaka na ndugu yangu mwingine naye kutoka Unguja wewe hapo. Haji Mpemba wewe. Si masiala, yani Wazanzibari ndio wamejaa katika mechi, mimi sijapata kuona kakaangu. Hao wamejaa wao.
Tutarajie goli ngapi?
Sana sana wale wakijipindua watapigwa hata 5 wewe. Wakijipindua watapigwa hata 5.
Na kwa jinsi wachezaji wako walivyojiandaa, unahisi unaweza kupigwa mpira pasi ngapi?
Pasi sisi target yetu hii mechi hii tupige hata pasi milioni 10, milioni 15, 30, 40, vitu vya kawaida. Tutategemea wachezaji wangu wameamka katika staili gani kaka?
Wapi neno moja washabiki wa klabu wa Simba kuhusiana na hiyo mechi?
Tujipange, tujiaminishe kisawasawa kwa sababu huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Dua na sala ndio kila kitu, tujae kwa wingi tukatapishe lupaso wewe.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, mshamba elewe.